Tukiachana hayo, Profesa Paul Wainaina amerejeshwa kwenye wadhifa wake wa naibu chansela wa chuo kikuu cha Kenyatta kufuatia uamuzi wa mahakama kuu uliotangaza kwamba aliondolewa wadhifani kinyume cha sheria.
Kwenye uamuzi uliotolewa leo, mahakama ya ajira na mahusiano ya kikazi ilibatilisha hatua ya tume ya kuajiri watumishi wa umma na baraza la chuo hicho kikuu cha Kenyatta kuagiza kwamba Profesa Wainaina arejeshwe wadhifa wake mara moja.
Kufuatia mzozo huo wa kisheria ulioanza tarehe 14 mwezi Aprili mwaka 2024, Profesa Wainaina alitumwa kwa likizo ya lazima na baraza la chuo hicho kikuu kuhusiana na shutuma za kuwa na malimbikizi ya siku za likizo.
Mahakama hiyo pia imebatilisha uteuzi wa Profesa Waceke Wanjohi kuwa kaimu naibu wa chansela wa chuo kikuu hicho, huku ikibainisha kwamba katika kipindi hicho Profesa Wainaina atahudumu katika wadhifa wa naibu chansela na kitaendelea hadi muda uliowekwa katika kukamilika tarehe 26 mwezi Januari mwaka ujao.
The people who have done what they have done, they are really now ashamed. Because I went out there not because I had done anything wrong, but now I'm back. We are going to continue where we started.
We thank our courts for standing with justice and restating our VC for almost the third time right now. But we will wish that our VC be allowed to finish his term in office peacefully and honorably. Congress, viva!
We are all ready to work together to continue to make this university what it should be. Welcome very much, Professor Wainaina.